Shalom mtazamaji wa Adonai Foundation. Leo ni siku adhimu kabisa, tumekutana na ndugu yetu Sebastian. Hasa katika kuzungumza, anazungumzia katika kile ambacho tunaelekea kukifanya siku ya Jumapili katika madhabahu hii ya Adonai. Atatufahamisha kwamba ni kipi hasa ambacho atakwenda kukifanya siku ya Jumapili. Naona hata muonekano tayari ushadhihirisha rasmi kwamba Jumapili kuna nini hasa. Habari yako mtumishi?
Nzuri, mtumishi wa Mungu.
Ndio, kipi hasa kikubwa ambacho kimetuweka mpaka sasa hivi kuelekea Jumapili?
Kwa kweli Mungu amenipa neema kubwa sana ya kufanya album ya nyimbo za Injili, na kipekee Mungu amenipa neema ya kufanya uzinduzi Jumapili ya tarehe 5 hapa kwenye ukumbi wa Adonai Ministry Moshoni. Na nyimbo ya jina la album inaitwa Moyo Wangu, kama unavyoona hii, Moyo Wangu Ninakupa Yesu. Kwa hiyo ndio kazi ambayo iko mbele yetu na tutazindua hiyo album rasmi.
Jumapili kama anavyotutanabahisha ni siku ya kuzindua album rasmi kwa jina la Moyo Wangu. Natamani sana kujua ndani ya albamu hii ya Moyo Wangu kumebebwa nini hasa.
Kwa kweli kwenye hii albamu kuna nyimbo ambazo zimebeba nguvu ya Mungu. Ngoja nikwambie, uimbaji ni huduma, na nikuhakikishie ni huduma ambayo itafanyika hapa lakini itafanyika mbinguni pia. Kwa hiyo kuna nyimbo zilizobeba ujumbe, kuna nyimbo zimebeba uponyaji, kuna nyimbo zimebeba faraja. Kwa hiyo kwenye albamu hii nikuhakikishie, jitahidi kutokukosa kwa sababu imebeba mambo mengi mazuri sana kwa ajili yako.
Jitahidi kutokukosa ndilo neno la mtumishi wa Mungu hapa Sebastian. Jina la album ni Moyo Wangu. Jumapili ndio siku ya uzinduzi haswa rasmi wa albamu hii, na nikueleze tu wewe mtazamaji wa Adonai Foundation, huu ni mwanzo. Tunaanza kwa namna hii, ni kwa kishindo. Sasa tunaanza rasmi kwenda moja kwa moja. Kwa hiyo na wewe usipende kukosa, kama anavyokuelezea Sebastian hapa, ambaye ndiye mmiliki wa albamu hii. Mheshimiwa, albamu hii umetueleza tu kwamba albamu itakuwa inaitwa Moyo Wangu, lakini tungependa kujua katika album pale kuna nyimbo ngapi, na siku hiyo ya uzinduzi tutashuhudia nyimbo ngapi ambazo zitaperformiwa hapa.
Albamu ya Moyo Wangu kuna nyimbo 7, na nyimbo iliyobeba album ni Moyo Wangu, lakini kuna nyimbo 7. Kuna nyimbo za aina tofauti, kuna reggae, kuna aina ya wanaita country, kuna aina nyingi. Kwa hiyo imebeba nyimbo 7.
Namfahamu Sebastian sana katika upigaji wa vifaa vya muziki. Siku hiyo nimtegemee Sebastian hasa kwenye kifaa gani cha muziki haswa haswa?
Kwa kweli mimi namtumikia Mungu kwa njia ya mziki, lakini kwa siku hiyo nitamiliki mic asilimia nyingi kuliko kushika kifaa chochote. Siku hiyo nitakuwa kama bwana harusi, kwa hiyo nitakuwa niko mbele hapa nikikuhudumia kwa njia ya uimbaji. Siku hiyo nitashika microphone tu, wanamuziki watakuwepo na mambo mengine, lakini siku hiyo nitasimama mbele kuhakikisha na kupeleka mahali ambapo Mungu angependa kuhudumia.
Kwa kuongeza tu, katika madhabahu hii baba yetu kiroho alitueleza ya kwamba siku hiyo itakuwa si uzinduzi tu, siku hiyo itakuwa ni siku ya ufufuo. Kwa hiyo usipende kukosa ama usipange kukosa. Sebastian atafanya uimbaji wake hapa, lakini siku itakuwa ina mambo mengi haswa. Muda tuliotaarifiwa kufika hapa, Sebastian, tufike asubuhi au tufike saa 2 usiku?
Muda ni saa 8 kamili mchana. Program zitaanza. Kuna mambo mengi kama ndugu yangu alivyosema kwamba hiyo siku ni siku ya ufufuo. Ufufuo kwa maana ya kwamba sio wafu, ni kwamba unaweza kuwa uchumi wako umekufa, inawezekana kipawa chako kimekufa, inawezekana mambo mengi yamekufa hayaendi. Hiyo siku kupitia uzinduzi huo albamu hii, kuna mambo mengi yanaenda kufufuliwa kwenye maisha yako. Ndoa iliyokufa, unajua kuna watu wanaishi pamoja lakini kumbe ndoa zamani hamna. Kuna watu watoto wao hawafurahii, watoto wao wamekufa kwa maana ya kwamba wameingia kwenye mambo mengi, wanaenda kufufuliwa. Kwa hiyo hiyo siku ina mambo mengi sana, saa 8 kamili.
Mtazamaji, saa 8 kamili uzinduzi wa album rasmi unaanza, na hapa patarindima.
Hakika nafahamu uimbaji wako na uhakika hapa patakuwa hapatoshi. Kwa yule ambaye amepanga pengine labda kuchelewa, hebu maneno machache tumuelezee kwamba patakuwa kwa namna ipi hasa.
Yaani nikuhakikishie usipange kuchelewa, kwa sababu hii ni package nzima. Kuanzia mwanzo wa ibada ya siku hiyo ni moto mpaka mwisho. Yaani huwezi kusema ngoja nichelewe chelewe labda ikute imenoga. Inaanza kunoga kuanzia mwanzo. Kwa hiyo mimi nakushauri usipange kukosa, kwa sababu kuna mambo mengi hapa ambayo hupaswi kukosa hata moja.
Uzinduzi utaambatana na mambo mengi haswa, na tulio wengi pengine tungependa kupendeza kama wewe unavyoonekana hapa na t-shirt yako. Tueleze pengine tunapataje hizi au tutatengeneza wenyewe au namna gani?
Sawa, hizi t-shirt zinapatikana, ni wewe tu kunipigia kwa namba yangu 0754622308. Na t-shirt ni 9,000, 9,500 ikiwa imeprintiwa kabisa, na ukipenda ukijitahidi kupata mapema ili siku hiyo tuwe na mfanano fulani, itapendeza zaidi.
Nimeshika mic tu, lakini natoka hapa pia na kwenda kuweka mambo sawa ili na mimi nianze kuonekana katika muonekano wa moyo wangu, na hakika tutabarikiwa siku hiyo. Usikose siku ya Jumapili mapema, tuweko hapa tumshuhudie Sebastian akitupeleka ama akitusafirisha katika uwepo wa Mungu kupitia kipaji chake ama kipawa chake alichowekewa ndani yake na Mungu cha uimbaji. Album ni Moyo Wangu. Mpaka Jumapili tumebakisha masaa kadhaa, ikiwa ni siku ya kesho tunaimalizia, tunaingia Jumapili katika uzinduzi rasmi wa albamu hii. Sebastian, pengine kwa maneno ya kuaga tu watazamaji wetu ili waweze kujiandaa hasa na hiyo Jumapili, maneno yepi hasa ya mwisho ambayo unaweza ukayazungumza tu kuelekea mwishoni?
Kuna neno napenda kusema Mungu ni pendo, au kwa Kiingereza wanasema God is love, na iko kwenye t-shirt pia God is love. Nikuombe Mungu akupe neema ya kuja siku hiyo, lakini pia akupe neema ya kusapoti kazi hii ya uimbaji, kwa maana kwamba kuna malengo na mipango baada ya uzinduzi huu, kuna mambo yako mbele. Kwa hiyo Mungu akupe neema ya kuja na kusapoti kazi hii. Mungu akubariki sana.
Huduma ya Adonai Foundation itakuwa mubashara kabisa kukuletea moja kwa moja uzinduzi huu wa album ya ndugu yetu Sebastian. Kwa hivyo usipange kukosa, hata kama wewe utakuwa uko bado ofisini, ni muda ambao utakuwa pengine umechelewa dakika 2, 5, usikosekane hapa katika madhabahu hii. Ila utaendelea kufuatilia ukiwa moja kwa moja kupitia Adonai Foundation. Ukiandika tu Adonai Foundation basi utatupata moja kwa moja kutoka katika madhabahu hii. Lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho kinatokana na madhabahu hii, lakini pia kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni kuage kwa sasa, tukutane siku ya Jumapili, na hakika moyo wetu utakuwa mwema. Bye bye.